Mahakama Kuu imetupilia mbali rufaa ya mbunge wa Kilome Harun Mwau ya kupinga kitengo cha 26 cha sheria za uchaguzi mwaka 2011 kinachohusu shughuli za harambee.
Mwau alitaka mahakama kutangaza kuwa kitengo hicho hakiambatani na sheria na hivyo basi wagombezi wote waruhusiwe kushiriki katika mikutano ya harambee katika msimu wa uchaguzi mkuu. Mary Kilobi na zaidi.
Awali harambee zilikuwa na umaarufu mkubwa sana nchini, lakini umaarufu huo umeendelea kudidimia. Ilikuwa ni desturi kwa wanasiasa na wafanyikazi wa umma kujihusisha katika mikutano ya harambee kwa ajili ya malengo mbalimbali. Lakini kulingana na kitengo cha 26 cha sheria za uchaguzi mwaka 2011, mtu yeyote anayehusika katika shughuli za kuchanga hela ama harambee miezi 8 kabla ya uchaguzi mkuu ama wakati wa uchaguzi mkuu atazuiliwa kuwania wadhifa anaowania msimu huo wa uchaguzi. Hata hivyo, iwapo mtu anaendesha shughuli hiyo ya harambee kwa manufaa yake kama mwanasiasa, kama vile kufadhili kampeni zake, basi anaruhusiwa kufanya hivyo. Kufuatia kitengo hiki, mbunge wa Kilome Harun Mwau aliwasilisha kesi mahakamani kupinga uamuzi huu, akidai kuwa wanasiasa wanafaa kuruhusiwa kuendesha mikutano ya harambee kwani kitengo hicho hakiambatani na sheria. Hii leo Jaji David Majanja alitupilia mbali rufaa ya kesi hiyo na kusema kuwa wagombeaji wa nyadhifa mbalimbali wataruhusiwa tu kushiriki katika mikutano ya harambee kwa ajili ya kampeni zao, ila si kwa azma ya kuwasaidia raia kwa njia yoyote ile. Nia ya sheria ilikuwa kuwazuia wanasiasa walio na hela nyingi kuzunguka wakichangisha na kutumia mbinu hiyo kuwashinda wenzao ambao hawakubahatika kuwa na hela nyingi. Mary Kilobi, KTN Leo.